Sisi Wananyasa tumeshajipanga. Umeshafahamishwa taarifa vizuri na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyasa kwamba tuko tayari na tuna imani Nyasa ni ya kijani na itaendelea kuwa ya kijani. Mheshimiwa mgeni rasmi, juzi wakati nafanya ziara yangu ya kwenye vitongoji kufuatilia maendeleo ya wananchi kwenye vitongoji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuna bwana alikuwa anatusumbua sana kule Nyasa, kata ya Kihagara, anaitwa Ebehat Kapinga. Yeye alikuwa ni wa chama cha upinzani Chadema. Baada ya kuzunguka kumaliza yale mazungumzo, bwana Ebehat alisema, mimi nimechoka sasa na chama lao hili, narudisha kadi yangu pamoja na vifaa vyote nilivyopewa. Kwa hiyo naomba nikukabidhi ili uende navyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Nitakukabidhi baada ya kumaliza kuzungumza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, Mheshimiwa diwani wetu ameshazungumza mafanikio mengi mazuri tuliyopata kwenye jimbo hili, na tunaendelea kufuatilia mafanikio mengine. Kata ambazo zinasumbua kwenye vituo vya afya imebakia kata ya Chiwanda na hapa Tingi ambapo ni makao makuu ya tarafa yetu ya Mpepo. Kweli tunao huo mpango, tunaomba msaada pale inapowezekana kusukuma, lakini mipango hiyo tayari tulishaiwasilisha. Lakini pia kuna vijiji vyetu, vitongoji vyetu viwili, kitongoji cha Nindi na Songea Pori, ambavyo viko mpakani kabisa kati ya Tanzania na Msumbiji. Nimekuwa nikisumbua kila wakati Wizara ya Nishati kuomba vipatiwe umeme kwa ajili ya usalama wa maeneo hayo, wakati tukiendelea kujazia katika vitongoji vingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakumbuka nimekuwa nikikuuliza hiyo mara kwa mara. Basi na hapo tunaendelea kukumbusha ili wananchi wenyewe wawe mashahidi kwamba nimekuwa nikikukumbusha juu ya swala hilo.